Afadhali nimekuona Jackson. Dani kwa wapi? Na hapa ni wapi?
Dani yupo na hapa ni kwangu.
Kwako?
Yes.
Kama kwako nimefikaje hapa?
Wewe ndio unatakiwa ujiulize hapo umefikaje fikaje, unaamka tu unamuuliza Dani.
Nikuulize wewe, mimi hapa nimefika fikaje? Mimi nimefuata nini kwako?
Yupo wapi Dani?
Ndio nakuuliza wewe, Dani yuko wapi?
Huyo Dani unayemuuliza wewe sio mtu mzuri kwako.
Sawa. Dani sio mtu mzuri kwangu, sawa. Haina shida. Kama sio mtu mzuri, mtu mzuri mimi ndo nataka nionane naye huyo huyo. Dani yuko wapi?
Dani sijui yuko wapi, ila Dani ndio atakufanya wewe uamke hapa. Sijui alikukea madawa, sijui kafanyaje, alitaka kurawiti, sijui achukue password, sijui akifunga print kwenye pesa zako, sijui nini na nini. Kwa hiyo Dani yeye ndio alikufanya uamke hapa.
Nini?
Nasema Dani ndio chanzo cha wewe kuamka hapa. Dani sio mtu mwema kwako.
Kwa Dani sio mtu mzuri kwangu, anataka kufanya hivyo vitu vyote. Lakini wewe mlevi ndio unaweza ukanisaidia mimi, si ndio? Hata kama Dani sio mtu mzuri, ila namuhitaji Dani. Nisikilize. Huyo Dani akiwa mbaya, akiwa mzuri, ndo nataka mimi nionane naye. Na nataka yeye mwenyewe anithibitishie kama kweli aliniwekea madawa kwenye kinywaji na nilizima, nilifanya vyote ambavyo alikuwa anataka kufanya, nataka akanithibitishie kwa mdomo wake.
Dani hayupo hapa. Dani sio mtu mwema kwako.
Ah, bwana wewe.
Tunakula nini leo?
Leo sikula ndizi nyama.
Ndizi nyama? Ndizi nyama tena?
Nini? Nini sasa?
Ah. Mimi sipendi kumenya ndizi. Mimi bwana kumenya ndizi mikono yangu inaharibika bwana.
Acha uvivu wako. Mikono unapaka mafuta. Utomvu wala hakuna si. Hey. Nini sasa?
Toka tusaidiane. Mimi nimenye ndizi, ukune nazi au nikune nazi umenye ndizi.
Ah ah.
Sasa mimi sina kuna nazi baby.
Nimechoka bana. Nimechoka.
Sasa mimi nimefanya kazi zote.
Kazi gani nimefanya?
Mbona sisemi nimechoka? Nimefua, nimefanya nini, mbona sisemi nimechoka? Na kama nikifanya na hizo peke yangu kama unisaidie usiku nitakuwa nimechoka nimelala.
Wewe. Basi ndio. Sawa. Ya, mwanangu.
Nani? Jackson.
Ya. Hola. Nini? Mko wapi?
Nani?
Di amepata ajali.
Dida nani?
Kwanza nilishakueleza habari za D. D ni mchumba wangu.
Okay. Di mchumba wako. Na ndio mwanamke unayempenda?
Ndio mwanamke anayeniweka mjini. Ndio kipenzi changu.
Wewe hebu rudi hapa. Di ndio mwanamke unampenda, si ndio? Na mimi nani?
Lakini si nishakueleza habari zake. Hivi unafikiri unavaa, navaa, unakula, nakula, hizo hela zinatoka wapi? Na mimi sina kazi yoyote.
Haya, nenda kamuone. Ah, ndo mapenzi. Kitu gani hichi mimi nakiona mbele ya macho yangu? Goko kampima makaburi, jana umezima malio. Hey! Ah, mapenzi upofu.
Umeshindaje?
Si jambo ya Kiswahili. Vinauma.
Lakini usijali, maana hapo tumefanya vipimo vidogo sana kwa asubuhi. Kwa usijali, kesho tutafanya scanning kwa ajili kuangalia afya yako ile inaendelea.
Sawa.
Okay, cha msingi zingatia dawa. Azingatie dawa kwanza. Umekula?
Hapana.
Tukiwa pate chakula ili umpe dawa ili tuangalie nini kinachoendelea.
Hamna tabu.
Okay, basi shinda salama.
Hamna tabu. Shukrani sana.
Okay, mwambie atumie dawa kabisa.
Pole sana.
Asante.
Ila mguu unauma.
Yote pole. Pole, utapona, mitihani tu.
Ah, inauma sana ise.
Pole sana.
Ah. Mbona unanitonesha?
Pole bwana. Mambo yataisha tu. Vipi, chakula umekula chakula?
Bado.
Nichukulie chakula ile. Utakiwa unywe dawa. Sasa unakunywa dawa, unatakiwa ule na chakula. Unakunywaje dawa bila chakula?
Shemu naumia.
Au jali. Najua, lakini unatakiwa ujikaze. Nichukue chakula.
Sawa.
Sawa, basi mimi ngoja niende nikufuatie.
Lakini uliwasiliana na Daniel?
Dani nilimpigia, alisema atakuja punde tu, lakini mpaka sasa hivi sijamuona, ila tuvute subira. Atakuja. Poa basi, ngoja mimi nikuchukulie chakula.
Sawa. Daniel, umeniumiza.
Pole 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 pole. Pole, sijajua mpenzi wangu. Ni ndio mguu umeumia. Pole pole pole. Pole. Pole sana. Pole.
Sasa kwa nini sasa na wewe unanitonesha?
Pole. Mpenzi wangu, sijajua kama huu ndo mguu ulioumia.
Sasa
Ningejua unafikiri mimi ningekushika. Pole.
ungeuliza.
Nakuulizaje na wewe umelala?
Ungekuja kukaa huku.
Pole, ishatokea tena. Itakuwa sawa.
Nauma.
Pole, itakuwa sawa.
Asante.
Sawa. Unaniambia, niambie
Hivyo unanipenda kweli?
sana. Nakupenda sana kuliko hata ninavyojipenda mwenyewe. Yeah.
Hapana.
Kwa nini unasema hapana jamani?
Yaani mpenzi wangu umepigiwa simu tokea nilipopata ajali, Shemeji Jackson amekuambia, lakini mpaka sasa hivi ndo unatokea kweli? Mapenzi gani hayo?
Nisamehe mpenzi wangu. Nilikupigia, yani nilijaribu kukupigia sana sijakupata.
Oh, vipi sasa?
Poa kama kawaida.
Makao. Fresh.
Fresh.
Bwana huyu simu yake na vitu baadhi vitu vyake vimepotea pale, kwa sababu mimi nimefika pale ilikuwa tayari too late. Kwa hiyo vitu vyake vingi vimepotea. Ndio maana
Ndio maana nilijaribu kumpigia sana sikumpata.
yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Shemeji, chakula hiki hapa au vipi?
Asante.
Oh, alikuwa jala.
Huyu hajala chakula. Nikitoka daktari anamwambia anatakiwa ale chakula, anywe dawa. Yeye anakunywa dawa, ale chakula. Kwa hiyo inamletea shida kidogo. Kwa sababu anatakiwa apige msosi apate dawa.
Ah, okay, bado hajameza dawa.
Kumeza dawa. Na anakunywa dawa ila hali chakula.
Mama, unameza dawa bila kula?
Sasa nakulaje na wewe huko?
Haya, ndio nimefika sasa.
Sasa unatakiwa ujitahidi basi shemeji ule kula chakula, kunywa dawa au vipi?
Sasa Jackson, samahani ndugu yangu, unajua naomba unipishe kidogo, nataka nizungumze naye.
Oh.
Unajua
Hamna taabu. Sema zingatia sana msosi. Shemeji, zingatia msosi ya mzee. Anatakiwa huyu ale msosi.
usijali brother.
Au vipi?
Nimefika hapa nitakuonyesha.
Hamna taabu.
Pole. Kumbe muda wote huu hujala.
Sasa wewe ukuja.
Kwa mimi kama sipo hauwezi kula.
Lakini babe, daktari amesema kwamba kwa muda sitoweza kutembea mwenyewe.
Yeah.
Nitakiwa kutembea kwa kusapotiwa na mtu au nitatumia magongo
Kwa muda gani?
kama miezi mitatu, minne au miwili.
Miezi mitatu au miwili. Na wale watu wa mradi leo walinipigia.
Sasa mimi sinaumwa. Mimi ninaumwa, nimepata ajali, kwani nimeomba?
Naelewa kama unaumwa, pesa za watu, pesa zao wanazihitaji tu.
Kwani mimi nimetaka kuumia mpenzi wangu, si ajali tu.
Pole, sawa, ni ajali. Kwa hiyo tutafanyaje?
Lakini kama ulivyomsikia Shemeji Jackson amekwambia vitu vyangu vyote vimepotea. Kwa hiyo siwezi kuwatumia hata ile kwenye simu kama ambavyo tunafanyaga.
Kwa hiyo itashindikana kuwatumia pesa.
Fanya hivi, wewe ongea nao, haina shida. Nitakaporuhusiwa kutoka hospitali, tutapita hapo kwenye tawi la benki, tutatoa hela zao na tutawapa.
Yeah.
Sawa?
Sawa. Hapo haina shida. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Yeah.
Don't worry.
Asante.
Tutakuwa sawa. Pole sana.
Naumwa sana.
Sasa hivi wiki nzima D simuoni. Atakuwa amepatwa na nini D?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Mbona hii sio kawaida? Tumezoea tunatoka, unarudi, unatoka. Lakini sasa inakatika wiki na kwenye simu hapatikani. Kakutwa na nini D?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Mbona anachanganya sana? Mungu wangu. Tarehe 23 kesho kutwa hela ya kodi. Napata wapi mimi hela ya kodi?
Baby, vipi?
Poa.
Salama.
Mungu ni mwema. Safi.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri leo.
Kwa hapa shemeji hapa panapouma sana nini?
Naendelea vizuri. Kama kawaida yako jamani. Yaani shemo kila ukija lazima utoneshe mguu wangu. Sijui ndo unapata amani.
Pole bwana. No worry, vitu vitakaa sawa.
Asante.
No worry.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Tofauti na mwanzo.
Hakika.
Lakini shemu,
No.
niseme tu mimi nakushukuru sana kwa kujitoa, maana unatumia muda mwingi sana kuja kunisaidia.
Asante sana. Jua nini shemeji? Kioo cha mtu ni mtu. Kwa Kwa na kuonyesha ulichonionyesha. Hivyo vitu vya kawaida tu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yaani kioo cha ni mtu.
Cha mtu?
This comes around will come around.
Wow.
Yeah, kwa no worry, yani wewe jisikie poa.
Alafu Shem, samahani. Naweza kukuuliza?
Bila samahani.
Hivi ile siku niliokukuta pale restaurant umelewa mpaka mhudumu anagombana na wewe. Ilikuwa ni
Ile siku pale. Unajua shemeji, maisha ya mambo mengi.
yeah.
Maisha ya vitu vingi.
Sana.
Na kama sikosei, vipo vitu vingi vinatokea duniani. Hakuna kitu kipya. Ila kuna jamaa wangu mmoja alishawahi kuniambia kwamba kwenye haya maisha usiforce vitu hivi viwili, kutafuta rafiki wa kweli na usipoteze muda wako mwingi kutafuta mapenzi ya kweli.
Umeniacha njia panda hapo.
Semaje? Kumtafuta rafiki wa kweli, kumtafuta mpenzi wa kweli.
Kweli.
Sasa ile siku nilikuja kugundua nguvu zangu zote nazozipeleka mahali fulani, mipango yangu yote nimeweka hapo, yaani kila kitu, unaelewa. Lakini niligundua siku ile kwamba achana naye,
Kastori kako sijakasikia kiundani lakini kameni touch kidogo.
aliniumiza kiasi. Kuna wakati mwingine nasema kama ile siku usingekuwepo wewe, mimi vitu vingine tu hivi achana nao, ila mimi pia nikushukuru sana.
Pole.
Maisha ndio yalivyo hivyo, unajua
Usijali lakini Mungu atakupa ambaye yuko sahihi.
sometimes unafurahi, sometimes yani ile ukianguka kwenye 7 utainuka kwenye 8.
Utainuka kwenye nane kweli. Lakini Mungu pia ana kusudi lake kwenye maisha yako.
True.
Ukiona kitu kinaondoka, mshukuru Mungu, huwezi kujua amekuepusha na nini, na kitakuja kitu kingine kipya kizuri zaidi ya kile ambacho umekipoteza.
True. True. Da, mimi nitashukuru sana. Mimi pia nashukuru kama nilivyokuambia, kioo cha mtu ni mtu. Kwa hiyo nakuonyesha ulichonionyesha. Au vipi?